Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu, katika mjumuiko wa maji ya aina sita ambayo ni muhimu sana na yana manufaa makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Biidhnillah, leo nitakwenda kutazama fawaidun sihia limai jauzil hind, faida za kiafya zinazopatikana kupitia katika maji ya madafu. Na faida hizi tutazieleza faida 8, na tutakwenda faida moja baada ya nyingine, alafu tuone maji haya pindi yatapokusanyika na maji mengine ya aina 5, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala yatafanya makubwa sana katika afya na maisha yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ukimsoma mmoja katika wanavyuoni wakubwa, huyu ni bwana mkubwa Dr. Mansur Abdul Hakim. Huyu bwana anasema ma'u jawzil hindi huwa ahdul mashrubati tabiiyati almun'isha. Anasema maji haya ya madafu ni moja katika vinywaji vilivyo bora sana, na ni katika vinywaji ambavyo kwanza Allah tabaraka wa taala amevijalia ndani yake vina utaratibu uliokuwa bora wa nishati maalum ambayo ina uwezo wa kufanya mwili wa mwanadamu ukiwa katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa. Lakini kama yu'rafu aidha biismi saili alhaya, kama jinsi ambavyo imefahamika maji haya yanaitwa kwa jina la maji maji ambayo yenye uwezo wa kuweza kurudisha afya katika maisha ya binadamu. Yani maji ya madafu ni katika maji ambayo yana uwezo wa kurejesha afya katika maisha ya mwanadamu. Kwa hali hiyo sasa, kwa mazingira kama haya, maji haya nayo huchanganywa katika mjumuiko wa maji ya aina 5, nayo yakiwa ni ya aina 6, na hivyo yakaleta manufaa makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu, kama jinsi ambavyo tutakavyoona katika darsa zetu zinazoendelea. Kwa hali hiyo, watafiti na Dr. Mansur Abdul Hakim anasema wayatamattau ma'u jawzi al-hindi bil'adidi min alfawaidi as-sihiyya, na imefahamika na kujulikana maji haya ya madafu yameonekana yana tiba, kwa maana ni maji yenye faida za afya katika hali ya aina moja, lakini walghidhaia kadhalika ni maji ambayo ndani yake Allah tabaraka wa taala amejalia kuna lishe maalumu katika maji ya madafu. Kwa hali hiyo tukasema yahtawi ma'u jawzi al-hindi ala ma yuqarrib min 95%. Kwa hali hiyo tunasema maji ya madafu, kwa maana dafu zima namna lilivyo, Allah tabaraka wa taala amelijalia dafu lina asilimia 95 ya maji yanapatikana katika madafu haya ambayo wewe unayafahamu, ni asilimia 95 ni maji ndiyo yanayopatikana katika madafu haya. Lakini kadhalika nisbatul mutabaqiya, na kiwango kilichobakia kwa maana asilimia 5 iliyobakia, tahtawi ala vitamin B wa C, imehifadhi ndani yake kuna vitamin B na vitamin C. Lakini kadhalika wal maadin, na ndani yake pia kuna maadini bora na yaliyo muhimu, kal potassium wal magnesium wa sodium, kama maadini ya potassium, maadini ya magnesium, lakini kadhalika na maadini ya sodium. Haya pia yanapatikana katika mau jawzil hindi, kwa maana maji ya madafu, ambayo maji haya yatakwenda kukusanyika kuungana na maji bahril mayit, maji yaliyotokana katika bahrul mayit na maji ya mvua, lakini kadhalika maul bi'ri, maji ya kisima, allati lam yatlu alaiha shi'a'u shams, maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua. Kwa hapa kwetu katika ardhi ya Tanzania tunakipata katika ardhi ya Zanzibar, hasa katika maeneo yanaitwa Mangapwani. Lakini kadhalika mau alwardi, lakini kadhalika mau zamzama, kama jinsi ambavyo alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Nini faida ya maadini haya yanayopatikana katika mau jawzi alhindi, kwa maana katika maji ya madafu ambao ni maadini ya potassium, maadini ya magnesium na maadini ya sodium? Nini faida zake zinaweza kupatikana? Twende sambamba katika darasa zetu tuweze kupeana ilmu na maarifa, tuweze kujuzana kwa hurma na tukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tukutane wapi? Biidhnillah, tukutane katika ukumbi unaopatikana katika shule ya Ridha pale Mkwajuni, Kinondoni Mkwajuni. Ukifika tu pale katika shule ya Ridha, basi umefika hapo ukumbini kuanzia asubuhi mapema tarehe 15, kwa maana siku ya Jumapili, tuweze kupeana ilmu na maarifa, lakini kadhalika kuweza kujuzana na kunusuriana dhidi ya mashakili yaliyokuwa mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, mkono kwa mkono tukapate nusra biidhnillahi alkarim, tukiwa na Thamarat TV, nao hawatabaki nyuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.